KASACO TV, we make it happen.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Yes, karibu na hujambo, ni Extra Time ya KASACO TV. Karibu sana kwa wewe ambaye ndo kwanza umejiunga na sisi, ni kwamba hii ni makala maalum kwa ajili ya kukuletea zilizojiri kimichezo nyumbani, lakini pia nje ya mipaka. Moja kati ya stori ambazo zinazidi kutrend sana ni kwamba uwanja wa zoni ya 9 bado umegeuka kama machinjio ya zile timu kubwa kubwa, kwa sababu zile timu kubwa zimeshindwa kufua dafu kwenye ule uwanja kiasi kwamba ni kama wanaanza kuogopa hivi. Lakini kuna story hii hapa ya wachezaji wa Simba walivyofanyiwa vurugu kwenye uwanja wa Ahli Tripoli kule nchini Libya na mengine mengi yatakayoendelea kujiri. Lakini kubwa zaidi ni ile ya nchini Ureno. Serikali ya Ureno imebuni sarafu kwa ajili ya kumwenzi mchezaji wao nguli Cristiano Ronaldo, sarafu zenye picha yake zenye thamani ya euro 7. Karibu sana, naitwa Raston 4G. Usikose kusubscribe, share, like na comment ili kuendelea kunogesha upendo zaidi. Karibu.
KASACO TV, we make it happen.
Moja kati ya story ambazo zinaendelea ku take headlines hapa ni kwamba uwanja wa zoni ya 9 umekuwa sio sehemu salama kabisa kwa timu kubwa zile ambazo zilikuwa zina majina katika dimba la nyumbani. Bana, picha limeanza baada ya timu ya ABN Simba kuweza kukalia chuma ya moto mbele ya timu ya Club United, na ikafuata Bilombe akapigwa na Regideso, lakini mwisho wa siku D1 akawa amekula chuma mbili pale mbele ya Ghetto Boys. Comment zimekuwa nyingi sana kule na kuna vurugu ambazo zilitaka kuzuka kwenye uwanja wa zoni ya 9 mechi baina ya D1 na Ghetto Boys, lakini waliweza kuzizima walinzi na baadhi ya washabiki wapenda soka, lakini ile ilikuwa inataka kuonyesha ni namna gani mashabiki wa D1 walikuwa wamepanic. Kubwa zaidi ni kile kinachoendelea mitandaoni, watu wanasema kwamba bana, kutesa kwa zamu. Siku Bilombe anakufa moja kavu mbele ya Regideso, mashabiki wa D1 waliongea maneno mengi sana kwa kejeli na nini. Leo yamewarudia, imekuwa kama ngoma draw, wanasema kutesa kwa zamu. Kwa hiyo mitandaoni vichambo vinaendelea, stories zinaendelea, issue inakuwa ndo hivyo. Lakini kwingineko ni kwenye haya haya ligi ya KASACO Cup inavyoendelea ni kwamba kuna baadhi ya timu ambazo zimekwisha kuhakikisha nafasi yao ya wamehakikisha nafasi yao kuvuka hatua inayofuata, kwa sababu inasalia ni wiki moja tu ambapo tuweze kuingia kwenye hatua ya mtoano. Timu ambazo zimejihakikishia kabisa ni timu ya Ghetto Boys ambayo tayari ana alama 9 kibindoni, amevuka kwa kuwa ameongoza kundi, lakini kuna timu ya Alliance de Force na wenyewe kwenye kundi lake ameongoza kundi, amekwisha kuvuka. Kuna timu za kuna dabi pia ambazo zinasubiriwa hapa kati ya mechi ya Chipukizi na Feba, lakini kuna mechi kati ya Hodari Miracle, timu ambayo ilikuwa ni timu moja hii zamani, lakini mwisho wa siku ndo wanaenda kufunga dimba. Tuambie kwenye comments, katika mechi zilizobaki R1 ABS Simba, Hodari Feba, Hodari Miracle, Feba Chipukizi, nani unampa nafasi ya kuweza kufuzu, bila kusahau timu ya Bilombe na KM Tetezi? Nani unampa nafasi ya kwenda kufuzu kuungana na wale ambao wamekwisha kukata tiketi kuweza kuvuka hatua inayofuata? Tuandikie kwenye comment, tuambie nini nani umempa karata yako. Video ambazo zinaendelea kutamba kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha wachezaji wa Simba ambao walikuwa wameenda kucheza kwenye ligi ya Confederation Cup ya Afrika, ligi ya shirikisho, ambapo baada ya mechi kumalizika kwa matokeo ya bila bila, kulitokea kamtafaruku kidogo hapa kati, ambapo mashabiki wa timu ya Al Ahly Tripoli waliweza kuanza kurusha chupa uwanjani kutaka kuwashambulia waamuzi, jambo ambalo maaskari na walinzi wa uwanja waliweza kulifanyia kazi kuhakikisha wachezaji wanakuwa wako sehemu salama ili waweze kufika maeneo yao kwa usalama kabisa. Mpaka sasa hakuna statement yote ya kiofisi kutoka shirikisho la mpira Afrika CAF kuweza kueleza maoni yao kuhusiana na tukio lile na maamuzi ambayo wangeyachukua, kwa sababu matukio yameenda mbali zaidi kusema kwamba hadi polisi aliweza kumfanyia fujo goalkeeper wa Simba Aishi Manula. Lakini timu ya watani wao wa jadi Young Africans siku moja kabla waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya CBE kule nchini Ethiopia, ambapo marudio ni weekend inayokuja. Hizo ni habari ambazo zimeweza kutrend kule kwenye mipaka ya katika swala zima la soka la Afrika. Habari hizo zimekuwa nyingi mpaka mashabiki wa Simba wamevamia ukurasa wa Al Ahly Tripoli kwenye ukurasa wa Instagram na wameongea maneno mengi sana, mengi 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 mengi. Unaweza ukaangalia mwenyewe utaona kabisa jinsi gani maneno ya mashabiki kule wamekuwa ni mengi kuonyesha kwamba wamekerwa na kile ambacho kilitokea. Wewe kama mdau wa soka, kwa matukio ambayo yanaendelea sasa hivi, una nini cha kuzungumza? Tuambie kwenye comment hapo, ueleze maoni yako, alafu mambo mengine tutaendelea kuyaweka sawa kadri muda utakavyozidi kutupatia. Mpaka sasa hivi bana, timu ya Barcelona ndio hivyo tena, wamekuwa chuma ngumu kumeza ndugu yangu. Mpaka sasa hivi mechi zote ambazo wamekwisha kucheza wameibuka na ushindi na wameanza kuwa tishio tena kama walivyokuwa hapo zamani, ambapo mechi yao ya mwisho kabisa wameweza kumtungua mtu bao 4-1, huku kinda mzuri kabisa chipukizi Lamine Yamal ameweza kutupia mabao mawili pale na kutoa assist kwenye ushindi uliozalisha mabao 4 na kuweza kujitengenezea rekodi. Huenda akaja kuwa tishio baadaye na kuwa mchezaji bora kama picha zilivyokuwa zina trend kwamba alionekana akiogeshwa na Messi enzi za utoto wake, na sisi wote tunamjua who is Messi kwenye dunia nzima ya mpira. Na kutokana na tukio ambalo liliwahi kutokea la babake Lamine Yamal kuvamiwa na watu wasiojulikana na kuchomwa visu, timu ya Barcelona imeajiri walinzi kwa ajili ya familia nzima kuhakikisha kwamba familia inakuwa salama, na wachezaji watatu wa Barcelona, walinzi watatu wameweza kuwekwa kwa ajili ya kuhakikisha Lamine anakuwa salama popote pale atakapokuwa anatembelea. Nimalize na hii ya mwisho bana, ni kuhusu mchezaji Cristiano Ronaldo ambaye ni raia wa Ureno anayekipiga kule Al Nassr nchini Saudi Arabia, ambapo nchi yake ya Ureno imebuni sarafu ambazo zina sura yake kwa ajili ya kuenzi mafanikio na kile ambacho ameweza kukiofa kwa ajili ya timu yake ya Ureno. Sarafu hizo zina thamani ya euro 7. Unaweza ukapiga mahesabu kwa shilingi za Kitanzania utakuwa umepata shilingi ngapi, na utaona jinsi gani taifa hilo limeweza kumthamini mchezaji wao. Hem, niambie kwenye nchi yako bana, nani unadhani awekwe kwenye sarafu ya nchi yako kwa ajili ya kuenzi kile ambacho amekifanya? Na utaweza kutuambia kwenye comment, kutuambia nini ni nini, nani kafanyaje, na mambo mengine yatakuwa yanaenda fresh kabisa. Na utani haukosi ndugu yangu. Ushawahi kujipima kaburi kabla hujafa kwamba okay, kaburi langu nijipime nitakuwa hivi? Hebu muangalie huyu hapa, alafu utakuja kutuambia nini maoni yako.
Namaliza extra time kwa namna hiyo, tukutane next week kwenye mechi zingine ambazo zinafuata, lakini usisahau hii ni Kasaco TV, lakini pia ndiyo mdhamini mkuu wa Kasaco Cup. Mechi zote zipo live hapa ndani, usikose kuwa karibu na sisi. Naitwa Raston, nyuma ya kamera The Don. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.